Kuna posti moja ambayo ulipost juzi kwenye Instagram, lakini ni posti ambayo pia kwenye caption ambayo umeiandika inaonekana kama kulalamika hivi, kama Harmonize amerudiana na Kajala, sasa kwa sababu wewe ni pacha wake sio mbaya, basi ukajiweka nawe kwa bidada Paula pale. Hii kweli unamtaka Paula kwa sababu Harmonize mtu ambaye unatoka naye sehemu moja, mkoa mmoja, na wewe kweli unataka ujiweke kwa Paula?
Kwani ukizungumzia yani kopi ya Harmonize ni nani? Si nyama hapa shombe shombe sura ya mama. Tena nimemzidi mimi shombe shombe albino Africasti Nyamwezi unajua zile, kwa hiyo yeah, kwa hiyo pacha yake si mimi. Mtoto mama sipo kwa baba, kwa hiyo mama sipo huku, kwa hiyo mtoto aje huku. Unyama tuwapeleke kusini wakale wote korosho unachikandanga.
Uko serious kweli?
Sasa ni serious kwani Paula si unamwona jinsi alivyokuwa mtoto mtoto au ulijui hilo au ulioni? Wala mtoto mtoto.
Unaweza kweli Paula atamkubali HAMORAPA?
Inategemea sasa. Kwani asikubali? Kwani mimi sikubaliki? Mimi nakubalika na mademu wote Tz. Wote yani hakuna nichukiaga yani.
Jana kwenye shughuli ya pacha wako hukuonekana bwana.
Hasa mimi nilikuwa niko Mambele afu nimeingia Tz today, so kwa hiyo sikuwa na yani huo muda unajua zile ratiba yani. Yeah.
Mambele wapi?
Sasa mimi si mzee wa kuruka. Napaa mimi. Sasa kupaa tena. Mimi napaa muda wote na saa yote yani. Yeah, leo niko DSM maandishi matatu kipande cha Ulaya, kesho niko UK, New York hivyo. Kwa hiyo
HAMORAPA rafiki yangu jana uko UK, au sio? Sherehe ile imemalizika usiku. Huku umeanza safari saa ngapi? Umefika saa ngapi?
sasa si nilikuwa niko juu. Niko juu. Nilikuwa niko juu, unajua masaa mangapi kama masaa kama tu yani ile kama masaa 24 unatembea, kwa hiyo nilikuwa niko juu. Hapa saa tatu tatu imeingia, saa 4 mfanya conference yetu hivyo, si unajua? Yes.
Wako ambao wanasema kama pacha yako kama amebugi hivi, amemfuata mtu ambaye sio sahihi kwake, yani mtu ambaye tayari umri umeshakuwa mkubwa sana kumzidi yeye.
Alafu mapenzi hayanaga umri bro. Kwani wangapi wameoa mabibi afu yeye mbona kama hajapishana, hata kama ampishana sio miaka mingi sana, unajua ile. Kweli nani Kajala atakuwa ni mkubwa lakini sio miaka mingi ya kutisha ile. Kufikia 10 mimi sidhani. Kwa hiyo hata kama ni 10 bado michache. Kuna watu wanaoa mtu ambaye anastahili kumuita bibi. Sasa yeye kabisa anazaa naye wewe na ujukuu analea.
Kuna stories zinasema kwamba watu ambao wanatokea kusini, vijana wa kusini wanapenda sana kuwa na wasichana ambao wamewazidi umri, kwa sababu hata wewe tukumbuke mwaka jana, mwaka juzi hivi ulikuwa na bidada mmoja wa Mwanza, inasemekana alikuzidi mbali sana.
Sijui mimi huyo. Huyo simjui huyo.
Lakini si ulikuwa naye yule ambaye alikuzidi?
Simjui. Kwanza mimi ukinionyesha kabisa ni yaani yule mpenzi wangu real kabisa, kuacha hayo mambo hayo ni vitoto vitoto tu.
Tuje hapa kwanza, yule mlishia wapi?
Lipi?
Yule mpaka ukaoa kabisa yule.
Mimi sijai kuoa hii. Hebu niache mimi, sijai kuoa mzee na waje sasa mapema hii.
Kumbe yule mlikuwa mnatudanganya au si?
Hapana sijui. Watu tuaje tununue rangi hapa.
Ile pale mwaka juzi ile mpaka uwanja wa Taifa mpo ndio. Mimi niliwafanya interview, niliwafanyia interview ukawa wewe na mke wako, tena akajitambulisha kabisa wewe mke wangu.
Nionyeshe, nionyeshe.
Nikuonyeshe?
Nionyeshe.
Nionyeshe mwana.
Sikia, tuzungumzie Didas Paint, Zebra Paint, rangi bora duniani, rangi bora duniani. Hii taarifa iwafikie, ni rangi bora duniani. Didas Paint. Maduka hapo Kariakoo, kiwanda kiko Keko kule, umeona? Yaani maduka hapo Kariakoo, sio duka, maduka. Yeah. Kwa hiyo watu waje tu.
Nikasikia nyingine.
Nini?
Hapa mara kapelekwa Zimbabwe, kakatwa vidole. HAMORAPA tena mpaka Zimbabwe.
Yaani mimi sasa mimi kwani nimekwambia mimi si mtu wa kupaa?
Kwa vidole hauna.
Nazungumzia ubalozi hapo juu leo. Yaani leo nchomo ubalozi.
HAMORAPA vidole leo anavyo hana?
Sina.
Mtu vione.
Nazungumzia ubalozi yani hapa leo. Didas Paint Colors.
HAMORAPA vidole anavyo hana?
Didas Paint Colors.
Hivi walikulipa shilingi ngapi?
Didas Paint Colors.
Kule nani kule Zimbabwe ulipokata vidole walikulipa shilingi ngapi?
Didas Paint Colors.
Hatari sana. Sasa labda tuje hapa. Nyimbo yako umesema na ambayo unaiachia kesho inaitwa Msiniulize Maswali.
Haitu usiulize maswali, ila mimi ndo nasema tu usiniulize maswali.
Yaani unajua utaniuliza maswali, ndio maana kwamba usiniulize maswali, haitu usiniulize maswali.
Kabla hujaja hapa niliona kwenye post ya rafiki yako ambaye mnafanya vitu vingi sana, mkali wenu. Alicomment akasema kwamba bwana, press ya leo huko usiende kumsema Lukamba tu. Hii vipi? Uliona ile?
Asi ushasema nkali wenu, yani sasa nkali wenu ni uchukulie serious kabisa ile. Sasa niseme Lukamba kwa kipi kwamba nimseme kwa kipi Lukamba ni?
Au mnamsemaga mkiwa wawili?
Ngali mwaka wote nimeona siku moja, kwa hiyo sidhani kama afu mimi sasa nakaaje nizungumzie mwanaume bro. Labda tutazungumzia kazi tu. Ya tutazungumzia kazi.
Zungumzia kazi. Lakini unaonaje uamuzi wa alofanya Lukamba?
Bwana yeye ndo mwenye maamuzi. Kwa sababu mimi maana hajakurupuka kufanya hicho. So kwa yeye ndo anaona, yeye ndo anajua. Ya the end of the day tuangalie what's going on, you know, what's going on.
Wote mnafanya mziki sasa hivi na Lukamba.
Na nani? Sasa mimi unaniuliza habari mimi kwani mimi sijaje kwa hata mwanangu. Yaani kwa sababu watu mnafanya muziki kama nashinda kuelewa watu wanafanyaje muziki yani.
Usikize hiyo ngoma yake na ngoma zako ambao unazitoa. Unahisi Lukamba anaweza kweli akafikia uwezo ule ambao yuko nao HAMORAPA?
Ngoma yake ngo zambi sijaisikia. Yaani ngoma yake.
Sasa nyimbo yake moja inaitwa Maboya.
Maboya. Ndio nakwambia mimi binafsi sijaisikia, ila hizo taarifa ninazo, ila kuisikia kama kuisikia sijaisikia.
Lakini unaona kweli ataweza kumfikia kile kiwango ambacho HAMORAPA anacho kwenye mziki?
Sababu sijaisikia nyimbo yake. Kwa hiyo siwezi kumjaji, lakini sidhani kama anaweza bwana. Mpiga picha, mpiga picha tu wewe. Piga picha, mpiga picha tu, yani hawezi kuwaitia, yani anifunike mimi mnyama. Sasa mimi nafanya vitu, nafanya mimi na rap, naimba, napiga masingeli, mamchiriku, mamduara. Ase nyimbo yake ni si kama yani ile kisekunde fulani ile cha Insta fulani ile, afu nikabidi nifanye ni scroll ile.
Nyimbo ya Lukamba mbaya.
Siwezi kusema mbaya kwa sababu sijasikiliza kwa makini. Yeah.
Ila hujaielewa.
Yani sijaifuatilia. Lakini
Kwamba anasema wewe mwanae sana na kufuatilia.
labda mwana sikatai, lakini sio mwana ambaye nakuwa na mawasiliano naye au tunakuwa na mawasiliano. Labda yeye, unajua mimi nakubalika na watu kama nikuambia kwanza, mimi ukinichukia unapata dhambi. Yaani mimi ukinichukia unapata dhambi kabisa. Yaani mimi nakubalika na watu wote duniani. Yaani yeye mwenyewe ana connection za kutosha.
Bwana, shukrani sana Lukamba. Lukamba tena. Bwana, shukrani sana HAMORAPA kwa muda wako, au sio?
Oye oye oye.
Kesho jambo letu tunaliachia.
Kesho mvua. Mvua mawe. Hadi dunia mabomu yanalipuka.
Inaweza kaenda kaizima hii story ambayo sasa hivi inaendelea sana sana kwenye ya Harmonize na Kajala.
Hapo. Serious, hii story serious kwa hiyo haiwezi kuwa kubwa. Story
Nyimbo yako, wapo wasanii ambao wanaogopa kwa kipindi hicho kwa kuachia kazi.
ya najua kuna hapo mtu anawaza hapa jamaa kafanya hivi na mimi siwezi kuachia kazi. Lakini mimi nalipua sasa, mimi kwangu ni kubwa zaidi yake sasa.
Wewe nyimbo yako inaenda kuua trend yote ya Harmonize.
Nyama tena. Unafikiri nakoseaga?
Mtu anajiuliza kwamba HAMORAPA mbona kwenye muziki kama hayuko serious sana. Anafanya muziki, anafanya comedy.
Mimi niko serious. Unajua mimi kabla ya hivi vitu vyote bro. Mimi kwanza mimi napenda muziki yani. Na nimeanza kipindi niko shule ya msingi yani bro. Kwanza nilikuwa napenda maisha fulani ya town da. Unajua sisi wengine tumezaliwa kijijini. Kana napenda da, natamani da, ni day one niende da. Afu kipindi kwa fazangu yuko da. Namba tu babako yuko da, afu kwanza alipokuwa huko da. Akata na mchongo na kijijini. Sasa mimi binafsi gani nikata nikasema baadaye one tu. Mimi nika weza mimi nitafutaga mwenyewe nile ndio kutoka korosho zile mzee niko sijui darasa 5 lile. Likizo ile nikaibukaga mjini. Nikasema wewe mjini tu huko huko. Unaona unatamani wale unapoona wasanii kipindi hicho yani ile kwenye ma TV nini yani. Kweli in short mimi nikajikuta kweli ndo naanza kuimba na kupenda harakati hizi, lakini sikujua hizi vitu vingine hivi kama comedy, sijui kuchekesha kiki nini, mimi kwa sivijui bro. Yeah.
Lakini sasa hivi unapojiangalia wewe, upande gani ambao unahisi unakufaa zaidi? Masa watu ambao wanakuona kama HAMORAPA kwenye muziki hapana, ila kwenye comedy anafaa sana.
Afu mimi siko special sana comedy, unajua. Yaani natokeaga tu automatic afu watu wanachukulia hivyo, lakini mimi siko sana sana, yani siko hivyo sana kwenye mambo hayo. Ila wengi wanatoaga comment hizo sana, wanaweza kufanya comedy nini na nini, lakini pia Hapa pia saizi japo ni surprise kuongea ni kwamba na promise ya kufanya series, so kwa na vitu vingi vinakuja. Ndio maana mwaka ni mwaka ambaye inabidi nifanye vitu vingi sana. Kama watu hawaamini wenye muziki kwamba serious ile basi kwa sababu penyewe kesho naweza naachia ngoma yangu ambayo sihitaji maswali. Ila najua utaniuliza.
Inaitwa sihitaji maswali.
Haiti sihitaji maswali, ila vitu viko ndani sihitaji maswali yani. So kwa hiyo I believe ni ngoma ambao kama nilivyosema sihitaji maswali, lakini najua utaniuliza na utanitafuta. So ni ngoma fulani ya dunia, ni maunyama mfanyika, na kuna kazi zingine zinakuja. Kwa hiyo ili kwanza nionyeshe kwamba huyu nigga yuko serious, alafu tunabidi tutafute do.
Okay. Leo umetangaza umepata dili la kwa brand ambassador wa Adidas Carpent. Kwanza hongera kwa hili.
Da, asante sana mzee. Yeah.
Tumeongezea dau ambao umelipwa milioni 800. Hii na ukweli wote. Milioni 800.
Sasa mnyama sasa shombe shombe, sura mama handsome boy, sura mauzo, chotara albino Afrikasti, mnyamwezi uliopitiliza, nyani zee jitu zee. Yes, mfalme wa kusini. Yes, Mr. Kick. Yani sasa washangaa nini?
Yote yako.
Sasa kuna nani wa kunizidi zaidi ya KE kama hizo mnyama tena hapa shombe shombe na Adidas Paint nini imenipa mchongo yani unyama tu ndani ya Adidas Paint yani.
Yeah, milioni 800 kweli?
Sifuri ngapi pale zinakuwa?
Sasa hivi simu ziite.
Zisipoita fresh, zikiita fresh ila sinaendeleza harakati.
Hivi huu ni ubalozi wako ngapi kupata toka uanze safari yako ya kuwa kwenye muziki? Kama huu ni watatu.
Yeah.
Lakini tofauti na hizo na huu hapa ni upi?
Tofauti upo kwa sababu ni kipindi cha kwanza nilikuwa zile nini ile movie ni ilikuwa kama uba niliupataga ubalozi. Yes. Kwa hiyo ile mambo ya nini barabarani, hii mambo ya nini majumbani, umeona? Kwa hiyo vitu vili tofauti yani. Umeona?
Yeah. Hao wengine waliweza kukulipa hela kama ambavyo wamekulipa hao
Unajua step by step. Kwa hiyo huko step hizo na hii step nyingine, afu step hii step level step ile
panga
big step level step. Sasa mbona ni engineer wini ana mwili lakini akili nyingi.
Hongera sana kwa hatua kubwa ambayo unaipiga. Madili kama hivyo yanakuja.
Bwana nashukuru Mungu, hata mimi nashukuru Mungu na naomba Mungu ejitokeze zaidi haya ili pia tuweze kusaidia sisi na sisi familia zetu, tuweze kujikimu town hapa, si unajua tuweze kufanya vitu vingi, kwa sababu mimi bro, mimi na vitu vingi ambavyo I believe one day watakuja kuamini tu kwamba, kwa sababu mimi ndoto zangu sio hapa, ndoto zangu mambele, unajua. Yes, siku moja ni yani je nifanye makolabo na kina Jay-Z na Blaza Lil Wayne, ndugu yangu mwingine Tekashi, unajua, so vitu kama hivyo. Kwa hiyo I believe ndoto hizo zije zitimie day moja, lakini ina imana hii itasababisha na support ya home ya kwa hiyo nikipata support ya kutosha nini na mimi niweze kupeleka muziki wangu mbele the rest.
Asante.
Haina noma.